Kumbuka safari, safari kule nilikotoka ni mbali, naikumbuka safari, safari kule nilikotoka ni mbali.
Hawana presha na mambo yote yamedhibitiwa. Kanisani hakuna moshi. Karibuni muthibitishe. Karibu sana. Siko vizuri? Nawe yuko wapi?
Kipenzi changu.
Pokea pete hii iwe ishara ya mapendo kwangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tayari kabisa. Tayari mimi naitwa Wajina. Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Tayari ni Mr. and Mrs. Peter. Alikuwa ni Peter na Eliza, sasa imekuwa kitu kimoja. Tuko katika kanisa la Roman Katoliki hapa Murubona. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashuhudia maharusi. Maharusi kwanza wamependeza sana. Natamani kupenyeza ili niweze kuzungumza nao kidogo. Nataka tupate wasaa wa kusikia labda pengine wana kitu gani ambacho wanazungumza. Bwana harusi, kwanza hongera sana.
Asante sana ise.
Umependeza sana. Moja kati ya kitu ambacho umekifanya ni pamoja na kuandika historia na ahadi nyingi ambazo umezitoa kwa mke wako. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia raha sana kwa siku ya leo na furaha sana kwa sababu nimetimiza ndoto ambayo nilikuwa na Itafakari jinsi gani nitakaweza kuitimiza. Hatimaye leo imekuwa ndoto.
Okay. Labda pengine wageni waalikwa wamekuandalia shughuli hii, una kitu gani cha kuambia?
Napenda kuwashukuru wageni wote, familia yangu, majirani, wafanyakazi wenzangu kwa kuweza kunisaidia kwa hizi kusapoti hili jambo, kwa sababu bila wao nisiweze kufika hapa. Nawashukuru sana pia, namshukuru sana mjomba wangu Bwana Gilbert Moshi. Naweza kasema ni mlezi pia ni baba, kwa sababu kajitahidi sana mpaka hili jambo limefikia hapa. Japokuwa bado tena tuna jambo lingine ambalo ni la jioni, ila kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutalifanikisha.
Kuna maneno ambayo umeyazungumza bibi harusi. Kwanza unaitwa nani?
Eliza.
Eliza, una kitu gani cha kuzungumza baada ya kuwa umetamka maneno ya ahadi mazuri kwa ajili ya mume wako?
Kumpenda daima na Mungu atupe maisha marefu.
Pengine mume wako huyu wa leo ana tabia gani ambazo zimekuwa zikikufurahisha kwenye maisha yako?
Upendo.
Sifa nyingine ambayo watu wengi hawaijui ya bwana harusi wa leo ni ipi?
Mcheshi.
Ahadi kwa ndoa yenu?
Upendo daima.
Okay, asante. Hawa ni Mr. and Mrs. Peter na wametoka kanisani tarehe 1 ya mwezi wa 6 na hapa tunaenda. Mama, unataka kuzungumza nini?
Ndiyo, nina furaha sana siku ya leo. Yaani sikutegemea kama ningeweza kuiona. Jina la Bwana libarikiwe.
Wewe ni nani kwa hamu?
Mimi ni mama wa bwana harusi.
Wow, unajisikiaje kupata mtoto wa kike?
Oh. Yaani nashindwa hata kuongea kwa furaha nilionayo. Nina furaha sana kupita kiasi. Sifa na utukufu namrudishia yeye aliye juu.
Okay. Asante mama, unaonekana umependeza sana na umedamshi. Unaitwa nani?
Asante, naitwa Mama Rehema kwa jina Martha Moshi.
Martha Moshi, tuambie una kitu gani cha kuzungumza?
Mimi nina yani sijui nisemeje, nina amani sana, yani nina furaha nyingi sana moyoni kwa kijana wetu Peter kupata mwenza. Yani sijui nisemeje tu baba. Yani tunamshukuru Mungu.
Bwana ni mwema. Bwana amefanya.
Ni siku ambayo tuliitegemea na leo imefika.
Tuko hapa na tarehe imeandikwa tarehe 1 mwezi wa 6 ni Mr. and Mrs. Peter.
Nasema wewe ni ndugu yangu, lazima nishiriki. Kwa mimi nawatakia kila la heri katika ndoa yao na Mungu aendelee kuwabariki katika uzao wao na kila kitu, maana familia pia ni pamoja na uchumi. Wakiwa vizuri kwenye uchumi pia familia inasimama. Wao ni ndugu zangu, tutaendelea kushirikiana. Asante.
Tumeona shukrani nyingi maharusi wamezitoa hasa kwako. Pengine tunatamani kujua wewe ni nani kwa maharusi.
Yeah, of course mimi ni mjomba lakini ni mlezi hasa wa bwana harusi. Yeah, ndio maana shukurani. Lakini pia of course nimeandaa shughuli hii kama mzazi. Yeah, ndio maana watoto wanafika mara wanapongeza, ameona jitihada za mzazi namna zilivyofanyika. Kwa na mimi binafsi nimeendelea kuwapongeza watoto kwa hatua waliofikia. Ni hatua njema ya kimungu. Tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ndoa yao iwe ya baraka, waendelee kuishi kwa heri na amani katika maisha yao kila siku.
Pengine unawaambia neno gani la mwisho wakilikumbuka kwenye maisha yako kupitia wewe wataishi kwa amani?
Wao ni kukumbuka tu kwamba walifunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 6 2024, iwe kumbukumbu kwao. Vinginevyo yale yote watakayoyashuhudia leo, furaha, michezo, maneno, wayaweke moyoni na yawe kumbukumbu kwao, ili ndoa yao iwe ya kudumu.
Naikumbuka safari, safari kule nilikotoka ni mbali. Naikumbuka safari, safari kule nilikotoka ni mbali.